Leo tarehe 16 Juni 2026 tumezamiria sasa kuvileta vifaa hivyo hapa Lugalo, hospitali yetu ya mama na mtoto, ili mradi viweze kufanya kazi hiyo kwa ajili ya kumlea au kufanikisha maisha ya mama na mtoto katika jukumu zima la kujifungua. Vifaa hivyo vina thamani ya shilingi milioni 50,900,000. Tayari kama unavyoona hapa tumekabidhi vifaa hivyo. Nina daktari mkuu wa hospitali ya Lugalo hapa, Kanali Shabhay, na safu yake nzima. Tunavikabidhi sasa vifaa hivi viweze kutumika kwa ajili ya shughuli hiyo. Kwa nini tumejali sana mama na mtoto? Ndo suluhisho kubwa ambalo ni kidogo imekuwa ni changamoto ya vifaa hivi. Lakini na sisi kama shirika tumewiwa kusapoti swala hilo, kuchangia vifaa hivyo viweze kusaidia kuhusu masuala mazima ya mama na mtoto katika afya yake, pamoja na mambo mengine ambayo sisi tunatekeleza. Hili tumeliona ni jukumu letu la msingi kama shirika kujitoa kwetu. Nadhani tukisaidia mama na mtoto tumesaidia Tanzania. Najua kabisa kwamba hapo ndo ni foundation nzima ya mtu kuwa katika system ya nchi. Kwa hiyo sisi tumejikita kwenye upande huo na tumejitahidi kutoa kama Mungu alivyotujalia. SUMAJKT Marathon 2026 ambayo ilifanyikia Dodoma tarehe 7 mwezi wa 6 2026. Malengo makuu ya kufanya hii marathon hiyo tuliyofanya, mbio za marathon, ilikuwa ni kukusanya fedha kwa ajili ya kuchangia shughuli mbalimbali hasa kwa upande katika serikali upande wa mama na mtoto katika hospitali kuu ya Lugalo ambayo ni ya jeshi, lakini kitengo cha mama na mtoto ambacho kiko Mwenge. Vile vile tumejipanga kuchangia vile vile katika hospitali ya Makole iliyopo Dodoma.
Kanali Ahmed Ali Shabhay, mkuu wa kikosi cha 521 KJ Hospitali Kuu ya Jeshi ya Lugalo, kwa niaba ya maafisa, askari, watumishi wa umma na wataalamu tiba wa hospitali yetu kuu ya Jeshi Lugalo, ningependa kutoa shukrani zangu za dhati kwa mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa Afande Meja Jenerali Rajabu Nduku Mabele kwa kuratibu zoezi zima la SUMAJKT Marathon pamoja na uongozi mzima wa SUMAJKT Marathon walioweza kuwaza na kutuletea vifaa tiba ambavyo kwa kiasi kikubwa kitasaidia katika kutoa huduma za tiba za kina mama na watoto. Kama afande naibu mkurugenzi wa SUMAJKT Brigadia Jenerali Shija Lupi alivyoeleza, ili nchi yote iwe ni nchi yenye nguvu, tunahitaji wananchi ambao ni wengi na wenye nguvu, na katika kitengo cha kina mama na watoto ndio kiwanda ambacho tunapata wananchi wa taifa letu. Hivyo tunashukuru sana kwa vifaa hivi tiba ambavyo vitachangia kwa asilimia kubwa sana kutoa huduma za tiba kwa kina mama na dada zetu ambao wanakuja kujifungua, ili waweze kujifungua salama, tuweze tukapata watoto wenye afya ambao watakuja kuwa ni nguvu ya taifa katika maendeleo ya nchi yetu.
Naitwa Luteni Kanali Stamili Thomas Nyumayo, ni mkunga mbobezi katika kitengo cha mama na mtoto Mwenge. Awali ya yote, kwanza tunamshukuru Mungu kwa siku hii ya leo, na la pili nawashukuru SUMAJKT na uongozi mzima wa SUMAJKT kwa kutuletea vifaa kwa ajili ya mama na mtoto. Tunashukuru vifaa hivi vitatusaidia katika kupunguza vifo vya mama na mtoto, na hasa ukizingatia swala kubwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kauli mbiu yake ni kupunguza vifo vya mama na mtoto. Kwa hiyo vifaa hivi tutaenda kuvitumia kikamilifu katika kutoa huduma ya mama na mtoto, na hasa mama anapojifungua na mtoto anapozaliwa, kwa sababu vifaa hivi vimelenga sana kwa watoto njiti pamoja na mama anapojifungua. Kwa Kwa hiyo kama kamanda kikosi alivyosema na uongozi wa SUMAJKT ulivyosema kwamba sisi tunashukuru sana kama hospitali, kama kitengo cha mama na mtoto Mwenge kupokea vyombo hivi ambavyo tutavitumia na tutavitunza kwa hali na mali ili tupunguze vifo vya mama na mtoto. Sina zaidi ya hapo ya kusema asante sana, na hili swali liendelee kwa SUMAJKT kutusaidia kama wenzao na kutoa shukrani kwa jamii kwa kile wanachokifanya.